Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Naam, huku taifa likiendelea kuugua ni kwamba katika masaa 24 yaliyopita sampuli 1516 zimeweza kupimwa na kati yao watu 22 kupatikana na virusi vya korona, huku namba ikifikia 737, na tunaarifiwa kwamba watu 4 waliweza kufariki kupelekea idadi kufikia 44. Lilian Anzazi na taarifa hiyo kwa kina.
Serikali imeyaonya vikali baadhi ya makundi ya vijana ambao wanafanya usafi na kulazimisha wakazi kuwalipa huko Nairobi na sehemu zingine. Vile vile vijana hao wanadaiwa kuwapora na kuwafedhehesha wakazi kwa madai ati hawavai barakoa. Mbali na hayo ni kwamba Bwana Rashid amesema kwamba hivi leo sampuli 1516 zimepimwa na kati yazo watu 22 wamepatikana na virusi hivyo. Hii imepelekea idadi ya walio na virusi hivyo kufikia 737, Nairobi ikiongoza kwa visa 10, Mombasa visa 8, Kajiado vitatu na Bomet kisa kimoja. Taarifa nzuri ni kwamba watu 22 wamepona na kurudi nyumbani huku idadi kuongezeka kufika 281. Na taarifa mbaya ni kwamba watu 4 wamefariki dunia kupelekea virusi vya korona, huku watatu wakiwa ni wakazi wa Nairobi na mmoja akiwa ni mkazi wa Mombasa, na kupelekea idadi ya waliofariki kufikia 44. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Naam, na tukivuka kisiwani Mombasa ni kwamba serikali yalaumiwa kwa kutotenga karantini za walemavu. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kukosa kuwajibika kwa kutenga karantini maalum ya walemavu. Salmin Said na taarifa kamili.
Serikali kuu na ile ya kaunti ya Mombasa imelaumiwa kwa kukosa kutenga karantini maalum kwa ajili ya watu wanaoishi na ulemavu wakati huu wa virusi vya korona. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Tunaweza Women with Disability, Charity Chahasi, inasikitisha kuona kwamba walemavu wamesahaulika ikizingatiwa pia wao wako kwenye hatari ya kuambukizwa virusi hivyo. Ameitaka serikali kutenga karantini maalum ya walemavu ambayo itakuwa na wahudumu wa afya watakaokuwa wakiwashughulikia walemavu wenye virusi vya korona. Kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, nikiripotia 001 FM, niite Salmin Said.
Na kwingineko ni kwamba kaunti ya Lamu yahimizwa kuanzisha zoezi la kuwapima watu juu ya ugonjwa wa COVID-19. Wilson Sifa na taarifa hiyo kwa kina.
Mwenyekiti wa masuala ya uwiano wa kidini kaunti ya Lamu, Mohamed Abdulkadir, amesema ipo haja ya watu kufanyiwa vipimo hivyo ili ibainike kama kweli Lamu hakuna visa vya maambukizi ya COVID-19. Abdulkadir amesema kwamba ni jambo la kusikitisha kuona serikali ya kaunti hiyo inashikilia msimamo wa kuwa Lamu hakuna virusi vya korona licha ya kuwa hakuna vipimo vyovyote vilivyofanywa. Ameongezea kuwa upimaji ndio njia mwafaka kuthibitisha kuwa hakuna virusi hivyo na pia itasaidia kaunti hiyo kujipanga kikamilifu katika kupambana na homa ya korona. Nikiripotia kutoka kaunti ya Lamu, jina langu ni Wilson Sifa.
Na katika kaunti ya Taita Taveta ni kwamba makasisi wa madhehebu mbalimbali ya dini za Kikristo mjini Wundanyi wamezitaja shughuli zinazozidi kutekelezwa na serikali ya kaunti hiyo kwa lengo la kuboresha miundo msingi mbalimbali kama mmojawapo ya juhudi za kuimarisha uchumi wa kaunti ya Taita Taveta. Edmond Modime na taarifa hii. Makasisi wa madhehebu ya dini ya Kikristo mjini Wundanyi wamezitaja shughuli zinazozidi kutekelezwa na serikali ya kaunti kwa lengo la kuboresha miundo msingi mbalimbali kama mojawapo ya juhudi za kuimarisha uchumi wa kaunti ya Taita Taveta. Wakiongea hii leo walipopokea mchango binafsi wa mstahiki Gavana Granton Samboja kwa njia ya chakula, makasisi hao wakiongozwa na Benson Maganga kutoka wadi ya Vumingu Kishushe wameitaka serikali ya kaunti aidha kuwekeza kwa uchimbaji visima vya maji sawia na kujenga mabwawa ya maji msimu huu wa mvua ili kuvuna maji yatakayosaidia wananchi kujitosa kwa kilimo cha unyunyizaji maji ili kukabiliana na baa la njaa. Wakiongea walipowasilisha mchango huo kwa niaba ya Gavana Granton Samboja, maafisa wa serikali wa kaunti wakiongozwa na mshauri wa masuala ya kijinsia Priscilla Mwangeka, mkuu wa itifaki Amos Sale na mwakilishi wa afisi ya mama wa kaunti Margaret Kauki wameutaja mchango huo kama njia moja ya kuwasaidia wale ambao wanaozidi kuathirika na janga hili la COVID-19 kaunti ya Taita Taveta. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Modime.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly.
And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi. Na kwa mashabiki wa spoti, sasa zamu ni yenu. Nampisha gwiji na mweledi katika bahari ya michezo akujuze yanayojiri. Derrick Omondi, tupeleke viwanjani.
Naam, karibu ndani ya 001 FM. Hizi ndizo habari za michezo. Kikosi cha Amiens nchini Ufaransa kimeanza mchakato wa sheria dhidi ya maonevu baada ya kuteremshwa ngazi kwenye ligi kuu ya Ufaransa msimu huu. Maamuzi hayo yalishuhudiwa Amiens na Toulouse kushushwa daraja huku PSG wakitawazwa mabingwa wa Ligue 1 yaliyochochewa na hatua ya msimu wa soka ya Ufaransa kufutiliwa mbali kutokana na janga la corona. Kwingineko, beki Danny Rose wa Tottenham Hotspur amekashifu na kupinga vikali mipango ya vinara wa soka nchini Uingereza kurejelea kivumbi cha ligi kuu ya taifa hilo kabla ya virusi vya homa kali ya corona kudhibitiwa kote duniani. Hadi kufikia Mei tarehe 11 mwaka 2020, zaidi ya watu 32,000 walikuwa wameaga dunia nchini Uingereza kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Maafisa wa klabu zote 20 za Uingereza walikutana siku hiyo kujadili uwezekano wa kurejelewa kwa kipute hicho ambacho kiliahirishwa mnamo tarehe 13 Machi na utaanzia tarehe 12 Juni wakati wote. Katika habari tetesi za soka barani Ulaya ni kuwa Newcastle wako tayari kutumia milioni 53 kumpata mshambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale, mpango ambao ukifanikiwa utamteremsha nyota huyo katika ligi kuu ya Uingereza msimu huu. Na Manchester United wanataka kuwasajili wachezaji watatu wa Uingereza msimu huu akiwemo mshambuliaji wa Borussia Dortmund Jadon Sancho, kiungo wakati wa Aston Villa Jack Grealish na kiungo wakati wa Birmingham Jude Bellingham. Hata hivyo, huenda mshambuliaji Odion Ighalo akachezea Manchester United mechi yake ya mwisho baada ya mazungumzo ya kurefusha mkataba wake wa mkopo kutoka Shanghai nchini China kugonga mwamba. Tukimalizia ni kuwa Juventus wamekuwa klabu ya kwanza ya Italia kuweka kanuni ya mshahara ya wachezaji wake, hatua ambayo imewafanya kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kutaka kumnunua kiungo wakati wa Manchester United Paul Pogba. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM. Kumbuka huu ni Uketo wa Mwambao, unapata habari zetu kupitia upande wa YouTube at 001 FM. Jina langu ni Derrick Omondi.
Kutoka kwangu na kwa niaba waliofanikisha zoezi hili, natoa shukrani za dhati, na unaweza kuendelea kuzitegea taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii kwenye Facebook at 001 FM, kwenye YouTube at 001 FM. Sina la ziada ila nakutakia usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wa mbu au mke. Nimekuwa wako Edmond Modime. Alamsiki.
Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 001 FM inakutakia ewe msikilizaji wetu Muislamu mfungo mwema. Sanitize, stay at home, observe social distance na kikubwa zaidi tuombee nchi yetu. Mimi ni Peter Kimanthi, Hodari 001. Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.